Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa U.S.A HABARI TV? I think uko better, ndio maana umetusogelea screen yako ya U.S.A HABARI TV. Subscribe, share na comment. Kama bado ni mgeni utakuwa umefanya nyema sana kwa mwanafamilia. Share, utakuwa umezidisha wana upendo. Mbele ya screen yako tumekuletea Mr. Robert, content creator ambaye anakuja kwa content fulani hivi za kimaandiko zaidi. Ha? Utamjua zaidi kwenye exclusive, fuatilia mwanzo mwisho. Uko na mimi Mavatiko IM, nyuma kamera ni Maros Production. Mambo vipi kaka?
Mambo shwari.
Kwa tofauti na jina la Robert John, kuna jina gani jingine hapo nyuma?
Sipendagi kulitaja. Napendaga tu John Robert, naona tu inakuwa ipo fresh inatosha.
Vipi, hilo ndo ulopewa na wazazi au John Robert?
Yeah. Yeah.
Ila kuna jingine kabisa nickname.
Lile la kiasili. Sipendi tu kulitaja.
Hilo John Robert ndo jina.
Yaani majina ni matatu. Kuna inalotangulia afu John Robert. Ila mimi napenda John Robert.
Penda kutumia John Robert. Kumbe ni la kwako tena.
Yeah.
Tukafikiri labda ni jina tu la online ambao umeamua kuingia nalo online.
Hapana, hapana.
Hivi kitu gani ambacho kilikupendeza zaidi ukaingia kwenye content kama hizo?
Content za aina gani?
Content ambazo wanazifanya sasa hivi za kimaandiko tu, unakuta upo na kwenye mahusiano, mara unamfuata mtu unampa maandiko, yule dada ambaye unafanya naye zaidi sana na nini.
Kwanza mimi naamini hata uwe sharobaro kiasi gani, lazima umtangulize Mungu katika kila jambo unalolifanya. Nafanya content na nimekuwa nikitengeneza content, ila vijana nikaona kuna wakati kama tumejisahau, unaona. Na nikaangalia ni mbinu gani ambayo vijana naweza nikawafikishia ujumbe bila kuwaumiza, yani bila kuonesha kuwa labda nipo na wajaji. Unajua kila mtu hapendi kujajiwa, yani kumuonesha wewe ni mtenda dhambi, hapana. Ama labda unakosea, hapana. Kila mtu anapenda umuelekeze polepole. Nikaona basi kwa njia ya kuburudisha na kuelimisha inaweza ikawa njia bora kwa watu wanaonitazama. Kwa hiyo nilipenda tu watu wakumbuke kusoma Bible na wakumbuke kuwa kila kitu ambacho unaweza ukawa na changamoto nacho, Mungu yupo. Mshirikishe katika kila jambo kwenye maisha ya ndoa, mshirikishe Mungu. Sio kuomba tu. Uombe tu na yaishie hapo, hapana. Kuna maneno ya hekima ambayo yapo kwenye Bible ambayo tukienda apati ya kuomba kwenye maandiko tu, ukayatumia yale maandiko kama yalivyo, yanaweza yakakusaidia kwenye maisha ya kila siku, yawe ya ndoa, yawe ya utafutaji, biashara, kila sekta. Kwa sasa sitojibase tena kwenye mahusiano tu. Nataka niguse engo zote kwa sababu kuna watu wengi nimeona wakisema, "Oh, mwanangu wewe unajibase sana kwenye mahusiano, hamna maandiko mengine ama hamna mada nyingine." Kote nitajibase huko huko kwenye biashara, utafutaji, maisha ya kawaida, kote nitaenda huko. Kwa hiyo nionyeshe kuwa kuna maneno ya hekima ambayo yapo kwenye Bible, mtu anaweza akayatumia kila siku yakamsaidia, akamlinda, akaishi na amani na kila mtu. Yeah.
Bwana, kuna mtu sasa hivi anakuangalia anataka kumjua John Robert ni mtu wa namna gani. John Robert anamuona tu, labda inaweza kuwa first time yake kukuona sasa hivi kwenye screen yake pale, ila anataka kumjua John Robert ni mtu wa namna gani au John Robert ni nani in deep.
John Robert, kwanza mimi ni Mkristo. Ni Mkristo, nimelelewa kwenye dini la Shahidi wa Yehova, ingawa sikuendelea huko. Ila ndo nilikolelewa, nilikulia huko, nililelewa kwenye maadili ya dini. Lakini pia John Robert ni mtu fulani simple, simple sana. Mimi naamini kila mtu anafaa, kila mtu yupo kwa lengo fulani. Na naamini mimi ni Robert kwa sababu ya mtu fulani. Yaani mimi kama ni Robert, ni Robert kwa sababu kuna mtu fulani ananiita hilo jina. Ina maana ningezaliwa mazingira ambayo hawatumii hii lugha, hawaniiti, hawaitani majina, ama hakuna watu wengine, mimi nisingeitwa Robert. Kwa hiyo mimi nakuaga simple sana, lakini ukinikataa siumii, ila naongeza bidii. Yaani wewe ukisema umenikataa kwa engo fulani, labda nimekomba kitu fulani ulikuwa na uwezo nacho umenikataa, ama kitu fulani umeniambia mimi sikiwezi, umeniambia kitu fulani sitoweza, alafu mimi naona kuna namna gani naweza nikakiweza, basi ndo nitafanya ili nikukubalishe kwa hicho kitu naweza nikakifanya. Kwa hiyo Robert ni mtu wa hivyo yani. Alafu mimi ninapenda sana competition kwenye kazi. Hata hivyo naumia sana kuona kuwa hakuna vijana hapa nyumbani wanaofanya content kwa wingi. Napenda ile competition na comparison. Huyu anafanya content, huyu anafanya content, yupi ambaye yupo vizuri, yupo anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao wanapenda comparison sana sana sana. Napenda competition fulani yuko hapa, mimi niwe hapa, ila sio tulogani. Competition yani tuwe kwenye competition ya kazi.
Kama mashindano fulani.
Kwenye mashindano, alafu tukikutana kishikaji wa mwanangu, nimeona kazi yako kali. Mimi mwenyewe naenda kutoa kazi, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi napenda competition, nipo simple, napenda kusupport, naamini kwa kila mtu anafaa, na baada ya yote namtanguliza Mungu katika kila jambo ambalo ninalifanya.
Hivyo yani.
Bwana, wewe alikuwa John Robert anakuambia ana mpango wa kufungua kanisa sasa hivi au imekaaje?
Sina mpango, sina mpango.
Mpango bado hujawekwa.
Yeah, hata siwazii. Naamini ambao Mungu aliwateua wanatosha, waendelee kutufundisha. Hata hivyo ninaomba sana kwa watu ambao wana hekima zaidi na wanauelewa zaidi na elimu zaidi kuhusu mambo ya Mungu, ambao wanaona kuna namna gani wanaweza wakanisapoti kuhusu swala la elimu na kunifunza kuhusu masuala ya Bible zaidi ya hapa nilipo. Natamani sana, ingawa kuna mimi niseme nashukuru sana kwa watu ambao waliona previous interview yangu wakanifuata inbox, wakaniunga na online classes zinazofundisha mafunzo ya Bible. Nashukuru sana. Kuna brother Patrick yupo Dar es Salaam, kuna brother Isaac yupo Dar es Salaam, na kuna dada napenda kumuita Daji, naye bwana mimi na appreciate sana, anakuwa yupo karibu sana na mimi, ingawa sijawahi kukutana naye face to face ama kukutana nao, ila walionyesha love. Na my brother anakuwaga na ratiba nyingi, ila wana make sure kila siku wananikumbusha, oa, inabidi leo uwe darasani, inabidi leo usome, inabidi leo tujifunze kifungu fulani. Ile kitu niliona kwa kumbe ninachokifanya kuna watu wengine sio wanisupport mi sio lazima unipe hela, ila upendo wanaonionyesha, wanavyo show love na mashabiki wengine online, TikTok hasa wanakuwa wana show love kule. Nafurahi sana, wanatoa maoni.
Wanapokea fulani hivi.
Ehe, wanatoa maoni. Wanakuwa wanatoa kitu fulani inabidi urekebishe hapa, mimi nitarekebisha. Inawezekana content mbili tatu ukaona sijarekebisha, ila zinazofuata ukaja kuona kile ambacho ulinishauri nimekirekebisha. Kwa hiyo sina mpango wa kufungua kanisa, ila napenda kujifunza zaidi, nimjue Mungu zaidi na zaidi, ili niweze kufundisha vijana wenzangu kuhusu Mungu.
Uliwezaje yani unakuta una connect na watu wa mbali tofauti na wa hapa. Yani kila mtu anakufuatilia in the worldwide, unakuta una watu wengi sana, una fan base kubwa. Hicho kitu ulikiwezaje?
Hizi social platforms brother, usichukulie poa. Ndio maana mimi sipendi kufanya ufala wote ule kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni ufala huku mitaani sawa, watu wote hatujakamilika. Ila kwenye mitandao ya kijamii be careful, kwa sababu kule unaangaliwa na watu wengi sana. Yaani ulimwengu wote unakutazama pale. Unaona? Kwa hiyo tukiangalia hizi social platforms brings us together as a family. Unaona? Yaani inafanya dunia nzima iwe kama kijiji. Kwa hiyo hao watu wote sio kwamba kuna nguvu nyingine ya ziada ambayo niliitumia baada ya kuwa wameguswa na kitu ninachokifanya, wakaona support ambayo wanaweza kunipa ni ya kuniongezea ujuzi na elimu na mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na mafundisho ya Mungu, lakini pia kuhusiana na kazi ninayoifanya. Waliniona baada ya kuwa wameona kazi zangu mitandaoni, wakanifuata inbox. Kwanza mimi namba zangu sizifichi, zinakuwaga TikTok, kwenye mitandao yangu yote kuna kuwaga na namba yangu. Kila mtu akijisikia kuwasiliana na mimi anaweza kuwasiliana na mimi muda wote, wakati wote. Labda niwe nipo busy, nitakwambia nipo busy, nicheki baadaye. Kwa mimi nipo free muda wote kuongea na mtu yoyote, kupokea ushauri kutoka kwa mtu yoyote yule kutoka ulimwenguni bila kuchagua nchi wala dini. Hivyo
Okay. Mr. John Robert, hivi ulipokeaje ile unaitombea kwenye comment unakutana oh ya pastor gani ana rasta nini, mwinjilisti gani eh?
Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilinifanya hadi sasa nisiingii kanisani, kwa sababu ilifika wakati kanisani wanakuwa kama wananibagua, unaelewa, kwa sababu ya rasta.
Kwa sababu ya rasta.
Ila mi naamini kuwa na dread. Kwanza hizi ni zangu. Sio bandia, ni zangu hizi. Hata hivyo nimezipunguza, si unaona nimezikata.
Okay.
Zilikuwa ndefu. Nienda nazipunguza punguza. Kwa hiyo watu wanavyonijaji vile sometimes navunjika moyo, ila kwa sababu ya juhudi na bidii ya watu baadhi ambao walijitolea kunifundisha mafundisho ya elimu inayohusiana na masuala ya Mungu, ya maandiko. Bro, kwa sasa sivunjiki moyo tena kwa zile comment.
Ulijihisi uko sahihi.
Ya, nilijihisi nipo sawa, lakini pia kuna ushauri walienda wananipa kuhusiana na maandiko. Yaani wananipa ushauri na udhibitisho wa maandiko.
Kutoka andiko moja.
Kuna mmoja tu alinipa mfano wa Samson. Alinipa mfano wa Samson, akaniambia alikuwa
Kwenye Waamuzi hiyo. Waamuzi kama sita ngapi?
alikuwa na nywele ndefu sana, unaona. Kwa hiyo haiwezi kuzuia, kwa sababu maandiko yanasema tusiwe wa kupendeza kwa mwili, yani kwa muonekano, yani tusiwe wa kupendeza kwa muonekano, ila tuwe wa kupendeza kimoyo, yani moyo uwe unapendeza. Sasa haimaanishi usipendeze. Unaona hicho kitu? Inamaanisha upendeze, ila usizingatie tu muonekano wa nyuma, usikufanye muonekano ujivune. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo muda mwingine nahisi kuna watu wengine wanakuwa wanatafsiri maandiko vibaya. Sijamaanisha kuwa naelewa maandiko kuwazidi, ila nahisi kuna watu wanakuwa wanatafsiri maandiko tofauti na ambavyo wangepaswa kuyatafsiri. Kwa hiyo kwa juhudi ambazo Brother Patrick, Daji, Na brother Isaac ambazo wamezifanya na kuendelea kunifundisha na kuwa karibu yangu zimenifanya mimi nianze kuwa tofauti na nianze kuelewa kwa sio kila mtu ataelewa ninavyoonekana na sio kila mtu ataelewa muonekano wangu. Unaona, kuna wengine wataangalia muonekano kuliko maneno yangu. Hata nikibadilisha muonekano wangu sio kwamba wote watanielewa, kuna wengine hawatanielewa kabisa. Kwa hiyo nimeamua kuwa mimi na nimeamua kuendana na maandiko yanavyosema, lakini wakati ukifika mtaniona nimetoa dread zangu, ila sio lazima kwa wakati huu. Wakati ukifika, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Wakati ukifika dread nitatoa, tutaendelea na maisha na mafundisho, kuendelea kufundishana hivyo yani.
Kuna hao wanaosema sasa hivi kuna dini nyingi ikiwemo na dini ya Rastari ambayo ndo ya marasta tu. Unaipokeaje? Upo huko sana? Kwa sababu Hesabu 6:5 nakwambia ni manadhiri tu ndo wanaruhusiwa kuweka nywele kichwani. Na wewe ni mnadhiri au ni rastari ambao umeingia tu kwa kutumia maandiko?
Sote kwa sasa tunaruhusiwa kufika sehemu tukufu. Kwa sababu gani? Biblia inasema baada ya Yesu kukata roho, kitambaa ambacho kilikuwa kimefunika patakatifu kikachanika. Mimi kwa mtazamo wangu ina maana sote tuliruhusiwa kufika pale. Kwa hiyo tuache kuweka mipaka kwenye masuala ya dini, sijui pastor, sijui nani ndo anasikilizwa sana. Hapana. Sijui fulani, sijui fulani, hapana. Sisi wote tunaweza tukafanya kitu ambacho mwingine anaweza akakifanya kwenye masuala ya Mungu hadi sasa, tofauti na zamani.
Bwana Mr. Robert Patrick, asante sana na tunatamani tuambie sana kuhusiana na mahusiano yako. Kuna dada ambaye tunakuona naye online. Vipi, yule ndo mwenza wako?
Ndio.
Tunatamani tujue zaidi kutoka kwako mwenyewe kuhusiana na mwenza wako, ulimpataje, kupitia content tu au?
Kuhusu sisi bwana tulijuana long ago. Yani tuna miaka mingi sana kwenye mahusiano. Yani sijui hata niseme yani sisi tushakuwa ni wale wana ambao hatuishi tena kimahusiano tu. Tunaishi pia kikazi, kibiashara, yani tunaishi pia kindugu, yani tunashauriana, yani tunajuana muda mrefu sana, lakini pia tulikutana kwenye kazi, tulikutana mazingira, kwenye kundi fulani la waigizaji, lakini nikapenda uigizaji wake. Nikaona da, huyo mtu mbona kama nikifanya naye kazi tunaweza tukafanya kazi vizuri. Na kazi ambayo nilikuwa nimemtafutia hakuifanya yeye kwa sababu alifika na safiri, nikamweka kwenye ile nafasi, nikamweka msichana mwingine. Kwa alivyorudi akatoka alikokuwa ameenda, alivyorudi ndo tukawa tumeanza kufanya mazoezi kidogo, tukaanza kucheza content hivyo hivyo. Nikaona da, sio mbaya, unajua Bible inasema mtafute wa kufanana naye. Mimi nafanana na huyu, nisije nikamtafuta mfanyabiashara huko, kumbe hatuendani, hatufanani. Kumbe ninayefanana naye ni huyu hapa ambaye anaelewa ninachokifanya na yupo tayari kunisupport kwa kile ambacho nakifanya. That's why I'm really really proud of her. Nampenda sana. Yaani mimi nisidanganye. Watu wanaweza kusema kwa sababu ni kwenye media sijui nini, anajiproud. Mimi nampenda sana guys. Nampenda mpenzi.
Tukumbushe jina lake.
Nimebadilisha kidogo. Nimelibadilisha kidogo kwa sasa.
Umebadilisha.
Inafika muda nasahau hata jina lake. Sema siku za nyuma alikuwa anaitwa nimesahau, Noela. Ila kwa sasa anaitwa Joela.
Joel.
Usiniulize kwa nini. Ila unasikia hapa kuna John na Noela. Kwa hiyo usiniulize kwa bwana.
Kwa hiyo tushapata jibu. Jo, no. Au umemuongezea tu Jo.
Mimi nimeweka Jo.
Umeongezea tu ile Jo.
Ndo ambaye ndo John mimi hapa. Kwa hiyo nimebadilisha. Siku hizi hata Noela sikumbuki, nakuwa nakumbuka Joela.
Joela.
Muda mwingine nakumbuka Darling, nakumbuka My Love. Hayo majina mengine ya kumuita kwa siyakumbuki hata
Hivi mtazamo wako sasa hivi unajitazama unaingia kwenye engage gani? Engagement.
kwenye social platforms au
Kwenye life yako ya kawaida, hadi social ambayo unaifanya sasa hivi, TikTok, Facebook.
nimekuwa na mahusiano mazuri na watu, iwe kuanzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na kwenye maisha ambayo ninaishi ya kawaida. Mimi sijichukulii kama msanii ambaye ni msanii kwa sababu nafanya sanaa, lakini sio yule wa bring bring, you know, mimi siwezi kuongea fulani, sijui mimi mwinjilisti, sijui wale, mimi sinaga ubaguzi wa hivyo.
Mwinjilisti.
Lakini pia muda wote mtu yoyote huwa naongea naye, na mara nyingi sana mimi natembea na mguu. Mimi natembea sana na mguu. Haijalishi ni na hela ya usafiri ama sina. Unaweza ukanipa lift nikaikataa. Mimi napenda sana kutembea na mguu. Isije kufika wakati mimi sina, Watu waka jamaa alikuwa anajivunia sana sijui. Mimi napenda sana kutembea na mguu fresh na naona nalizika na naona hivi nilivyo tu nipo simple hivi. Naona nipo fresh kwa sababu naweza nikawa wenda Mungu ananilinda mengi, naweza nikajifanya wa juu sana akanishusha, ama nikajishusha sana akanipandisha. Kwa hiyo mimi naamini Mungu ndo atanipandisha na wakati wake ndo wakati sahihi, na kama ninyi imefikia muda mkanitafuta mimi ni kwa sababu ni wakati wa Mungu, sio kwa sababu labda mimi ninapendeza sana ama nafanya vizuri zaidi ya wengine. Na wengi wanafanya vizuri, ila mmeona leo tumtembelee John Robert. Kwa hiyo mimi nakuaga simple sana engagement na engage na watu mtaani, mitandaoni, kokote, popote pale, watu wageni ambao sio wageni, ambao nishakuwa familia nao fresh, yani mimi sio ni shida.
Ni changamoto gani ushaka kutana nayo location, labda for your first time au second time au last time?
Changamoto ambayo huwa nakutana nayo hasa ni uhaba tu wa vifaa na uwezo. Unakuta watu umewapeleka location, umewaambia tutaspendi masaa mawili pale, alafu wao unakuta wamezidisha hayo masaa mawili. Ina maana wewe ulikuwa una target tumalize kushuti kila mtu aende nyumbani akapate chochote kitu. Sasa wamezidisha yale masaa, inabidi wagharamie wale, unaona, alafu mfuko hauruhusu, kwa hiyo inabidi usongeshe.
Tamu ndio umezidisha.
Unaona hicho kitu. Kwa hiyo mi changamoto ambayo nakutana nayo hasa kwenye kazi yangu ni uhaba, yani kiuchumi sipo sawa. Mi jamani, mimi sijiwezi kwenye kazi ninayoifanya. Naomba support yenu popote mlipo. Najua kuna watu mnapenda ninachokifanya na kuna watu mnanipenda mimi, ndo kijana wenu, nimekuja mbele yenu, naomba mnisupport. Mimi bila ninyi si chochote, na naheshimu sana walionitangulia kwenye kazi. Nawaheshimu sana waigizaji, waimbaji, wasanii wa Bongo Flava wote nawaheshimu sana, respect sana kwenu, kwa sababu wao ndo walinionyesha mwanga mimi, wakanionyesha kuwa ingawa nipo kwenye haya mazingira naweza nikafanya chochote na naweza nikafanya vizuri. Kuna brother wangu Duma. Duma ndo kanaambia bwana, hapo hapo ulipo naona unafanya kazi kwenye mazingira magumu, ila endelea kupambana, na watu wameanza kukuona upo kwenye hayo mazingira, endelea kupambana. Nashukuru sana kwa brother Duma, popote ulipo brother, Mungu akubariki sana. Ushauri ambao unanipa unanifikia, na nina imani kuwa nitaufanyia kazi, naendelea kupambana. Bro ananitia moyo sana. Na najua huu ujumbe, hii interview itamfikia. Na isipomfikia nitamtumia link.
Au sio?
Na asipoiangalia nitamkuta nyumbani kwake nimuoneshe hii interview.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi naheshimu sana watu walionitangulia kwenye sanaa. Haijalishi mimi kwa sasa labda naonekana kwa azidi, labda mimi mitaani siku hizi ndo nazungumzika. Sawa, sikatai. Ila wao ndo walinitangulia. Bila wao mimi msingeniona leo. Kwa nawaheshimu sana na nahitaji support yenu ninyi ambao mshatangulia kwenye sanaa, mnajua mengi kunizidi, mnielekeze, mnifundishe. Wanielekeze, wanifundishe, wanionyeshe pale ambapo bwana hii njia haipitiki, inabidi upite hapa. Kuna mengi ambayo nahitaji kujifunza kijana wenu. Kwa yote yule ambaye ana mchango pia. Mimi sina vifaa, sina timu ya production, mimi sina mtu yoyote ambaye ananidhamini, mimi sina. Na kuna watu ambao walikuwa wamejitokeza kunidhamini, washaniahidi sana. Wengine siku hizi hata nikiwaandikia hawanijibu. Na hilo lina sometimes inanivunja moyo, ila naendelea kupambana. Kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa na ni kwa wakati wake. Ila naomba sana, naomba kutoka moyoni msaada wenu, mnisaidie kijana wenu. Nina imani kuna makubwa ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu ambayo yanaweza yakaonekana. Nina imani kipaji tu hakitoshi, kipaji hakitoshi, kipaji tu brother hakitoshi.
Na support.
Wewe si mtangazaji, bila hii mic na ile kamera havitoshi, yani wewe bado haujakamilika. Kwa ndio maana ilibidi huyu mwenye wa kuleta mic na kamera awepo na kameramani awepo ili wewe uweze kuonekana. Kwa hiyo na mimi ili nionekane nahitaji wawekezaji wawekeze kwenye kipaji changu. Nipo tayari kuanzia nilipo, afu nifike kule mbele nikiwa nimeanzia hapa hapa nilipo. Unaona? Ila hata hapa nilipo kuna vitu ambavyo bado navihitaji. Hata video ninazozitoa hazina quality. Unaona hicho kitu? Natamani na mimi nifanye kitu chenye quality angalau hata 4K, 6K, hata HD ni sawa, ila tuanzie hapa.
HD.
Naomba, najua mimi kuna watu wengi wananifuatia, afu wenye hela wewe.
Au sio?
Na wananiambia wanabarikiwa wenye hela.
Wanabarikiwa, hawaambiagi toa sadaka.
Nakuwa naangalia profile. No, itabidi nianze kutoza sadaka. Mwisho wa video kule nasema kama umeipenda video toa sadaka.
Unaanza kuambia toa sadaka kwenye namba hii.
Umeguswa toa namba hii hapa.
John Robert, hilo ndio ilikuwa neno la mwisho na neno jingine zaidi ya hilo?
Ndio hivyo. Neno langu la mwisho niseme kuwa kwa watu
Wanaokutazama sasa hivi na mashabiki zako kiujumla.
ambao wananiangalia kwa sasa, kuna watu ambao wamekuwa wakinifuata inbox, kuna ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi.
Aisee, naendelea kupambana. Najua kuna vijana wenzangu wengine wanahitaji kufanya kazi na mimi. Wanaona hapa nilipo ni afadhali kuliko walipo. Mimi nipo tayari. Mimi hamna kijana yoyote ambaye namtoza chochote. Yaani eti leta chochote ili uje ufanye kazi na mimi. Hapana, yoyote ambaye atapenda kufanya kazi na mimi, mimi nipo tayari. Najua tunavyohangaika kwenye sanaa, najua hali ngumu ya kwanza. Yoyote popote ulipo, nipo tayari kufanya kazi as long as una nia na unapambana. As long as una nia na unapambana, nipo tayari kufanya kazi.
Na unapambana.
Na yoyote ambaye atapenda kushirikiana na mimi, nipo tayari muda wowote, sehemu yoyote, tushirikiane, tuangalie tunaweza tukafanya kitu gani kikubwa. Nipo tayari muda wowote. Na kwa watu ambao wameniahidi mkanikatia line, mnanivunja moyo jamani. Mwe mnanitafuta mkiwa mmejipanga. Unajua mtu akikuandikia mwanangu, mimi naona nikusupport. Kuna ile moyo unafarijika, unasema da mwanangu hapa Mungu kajibu, unaona hicho kitu. Sasa kuna ile mtu anakukatia ghafla, unaona sasa unajiuliza mimi nimemkosea nini huyu? Au ni mikosi, nimerogwa, unaona. Kwa hiyo jamani, mwe mnaangalia vitu vya kutuahidi. Kuna ahadi nyingine msipozitimiza tunavunjika moyo. Ndo hilo la kusema. Sema la mwisho niseme tu kitu kimoja kuwa Luka, nimesahau Luka mstari wa ngapi hivi? Muda ambao hadithi iko hivi, muda ambao Yesu aliwakuta wale wavuvi wanavua pale, aliwaambia acheni hayo mnifate mimi, nitawazidishia. Kwa walivyo Biblia inasema wakayaacha yote, wakafanya nini? Wakamfuata. Kwa hiyo ingawa sisi ni vijana jamani, tumkumbuke Mungu. Usharobaro nini, ila ukiwa na afya upo fresh. Una bring nini, ila unakumbuka God, wewe ni baba, yani wewe hamna zaidi yako. Wewe ni father, wewe ni saa zaidi ya wote. Kwa hiyo tuzingatie hicho kitu.
Asante sana. Bana, tulikuwa na Pastor Robert John anakuambia sio pastor, ila mimi naamini ndo mwaka wa roho mbaya. Nimekutana na pastor anakuambia kuweka rasta sio dhambi. Chao, ulikuwa na mimi Mapatiko IM, usisahau kusub, kushare na comment. Nyuma kamera ni Maros Production. Umba.